Kwa Mungu kila kitu kinawezekana. Tulikuwa hatuko hivi jinsi mnavyotuona, tulikuwa ni watu wenyewe tulikuwa tumeshindikana, hata familia zetu zilitutenga, zilishindwa kutusaidia, lakini Mungu ameweza kutusaidia, ametutoa katika shida zenyewe tulikuwa nazo.
Kweli, kweli, kweli. Ndio.
Familia zetu zilikuwa zinalia kila mara, wazazi wetu wanaumwa kwa sababu ya tabia zetu, lakini Mungu mwenye huruma ametuhurumia mpaka tuko katika hali hizi. Watu wa Mungu, Mungu ana sababu na kila binadamu. Hakuna mtu aliyemuumba kwa sababu tu sababu ya kuwepo duniani.
Amen, amen, amen.
Hakuna mtu aliyekuja tu duniani bila sababu.
Ndio. Kweli.
Inawezekana Mungu alikuwa ananipitisha katika yale mapito yenyewe nilikuwa napitia, kwamba kuna kitu kilikuwepo ndani yangu, kwamba baada ya siku nitakuja kusema yale maneno aliyonifanyia Mungu.
Kweli. Amen, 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 amen.
Watu wa Mungu, Mungu ana kila sababu na mtu.
Amen.
Sisi tupo pale kwa mtumishi Mbarikiwa Mwakipesile na mama yetu pale, wametusaidia kutoka katika hizi hali. Wanatufundisha mafundisho wanaotufundisha ndio wanatufanya tuwe sababu hii.
Amen.
Kwa saizi watu wanaweza kujitegemea wenyewe, watu wanaweza kufanya kazi zao.
Ndio.
Sasa sisi tuna shida, tunajenga, tunasaidia kujenga, maisha yanakuwa yanaenda. Tunaishi kwa mipangilio.
Amen.
Unajua ukiwa na Mungu unakuwa unaishi kwa mipango, au uishi tu. Sasa hivi nina uwezo wa kuwa na hela hata shilingi 20,000, lakini nikafanyia kitu cha msingi. Ni kutokana na ibada ninazozipata na mafundisho yale tunayofundishwa.
Kweli, kweli, kweli.
Hamna kitu kinachoshindikana. Sasa hivi mipango inakuwa ni mizuri. Familia yangu inaniona ni mtu wa thamani sana. Sasa hivi familia yangu inaweza ikaniita nikazungumza kitu cha msingi katika familia yangu.
Ndio.
Lakini baada ya hapo kabla ni kitu chenyewe kilikuwa hakiwezekani.
Ndio.
Lakini sasa hivi kinawezekana.
Amen.
Nakuwa nina thamani. Nikifika sehemu nakuwa na thamani, ni kutokana na wokovu huu tulioutafuta. Kumtafuta Mungu kuna gharama nyingi. Gharama ya kwanza ni kukubali kuacha dhambi, kuacha yale mambo yenyewe tunayaona yana faida.
Amen.
Unajua kuna watu wanaona kunywa pombe ni starehe, kufanya zinaa ni starehe, lakini ni starehe ambayo baadaye inakuleta katika majuto.
Amen, amen. Ndio.
Watu wa Mungu, kwa Mungu kuna furaha. Nina amani hapa nilipo, nina amani sana sana, ni kutokana na Injili na ibada tunazofanya. Mungu anaweza, watu wa Mungu. Mungu anaweza sana.
Amen.
Kuokoka sio ushamba, kuokoka sio ushamba. Inawezekana wewe ukawa ndo mshamba. Kuokoka sio ushamba, watu wa Mungu.
Amen.
Sio kwamba unakosa kazi za kufanya, hapana. Inawezekana mimi ukaniona mshamba, lakini kumbe mimi nina uwezo wa kukuzidi hata wewe unayejiona mjanja.
Kweli.
Watu wa Mungu, ujanja ni kumkimbilia Mungu. Kwa Mungu hamna kinachoshindikana.
Amen, amen, amen.
Usijione mnyonge, usijione. Hata sisi nilikuwa tunajiona wanyonge. Mimi nilikuwa na huzuni, na huzuni. Nikifika sehemu na huzuni, huzuni tu. Lakini toka nimempokea huyu Yesu na amani, na amani, natembea ninajiamini.
Amen.
Kwa kuwa najua aliyemo ndani yangu ananipa kujiamini huko.
Ndio. Amen, amen.
Huko mwanzoni tulikuwa tunateseka, ingawa muda mwingine tulikuwa tunaona ujanja, ukinywa pombe, ukivuta sigara, ukiwa unaongea matusi, unaona mimi mjanja. Hapana, ujanja ni kuwa na Yesu, kumfuata Mungu ndio ujanja.
Asante Yesu.
Yote haya yapo tu, yanapita.
Amen.
Kuwa na tumaini, ukiwa na Yesu unakuwa na tumaini. Sasa hivi tuna matumaini.
Amen, amen.
Naishi nina tumaini. Naweza, sio kwamba ninapata kila kitu, ninakosa, lakini nakuwa na tumaini, nina amani na maisha yangu. Sina wasiwasi, na amani na maisha yangu.
Amen, amen.
Watu wa Mungu, kwa Mungu hamna kinachoshindikana.
Ndio.
Ujana wako mzuri ukitumika kwa Mungu, usichana wako mzuri utumike kwa Mungu, umama wako mzuri mtumikie Mungu, biashara zako zote mkabidhi Mungu.
Amen. Kweli.
Kwa Mungu kinawezekana, inawezekana.
Amen, amen.
Watu wa Mungu, karibuni sana kanisani Siese kwa Mbarikiwa Mwakipesile. Karibuni sana.
Amen.
Asante sana kwa mama yetu na baba yetu Robert, wametutoa mbali sana. Wametutoa mbali sana.
Amen, amen.
Mdogo wangu anajua maisha yenyewe tukawa tunaishi. Mpaka ndugu yangu kaka yake amekufa, ni rafiki yangu. Alikufa katika dhambi, inaniumiza hadi leo. Alikufa katika dhambi. Angekufa kwa matumaini, hata leo ndio namuona mdogo wangu bado yeye anahuzunika. Akiniona kaka yake anaona nina matumaini mapya. Akiniona mimi anamuona kaka yake.
Amen.
Anamuona kaka yake aliyekuwa amebadilika. Tulikuwa tuna dhambi, tuna dhambi watu wa Mungu. Tukipita njiani wanasema naye huyu, naye huyu. Sasa hivi ukipita njiani unaona hata watu wanakufurahia.
Amen, amen, amen.
Niliyoifuata sijapotea. Watu wa Mungu, kwa Mungu hakuna kinachoshindikana. Leo hii sisi, mimi nakuwa chanzo cha mamangu kupata faraja. Mamangu alikuwa anaumwa, lakini mimi ni zaidi mtu mwenyewe nilikuwa nampa pressure zile. Leo atasikia hiki, leo atasikia hiki. Lakini leo tangu nimeokoka, mamangu anapata matumaini. Akiniona kijana wake anafurahi.
Kweli kweli.
Watu wa Mungu, dada zangu, karibuni sana kanisani.
Amen, amen, amen.
Karibuni sana. Kumcha Mungu wakati una nguvu ni jambo jema sana. Kumcha Mungu wakati una nguvu ni jambo jema sana. Mungu anataka tukiwa na nguvu wakati huu. Na kumcha Mungu ni wakati huu.
Amen, amen.
Hakuna wakati mwingine utasema kwamba nitaokoka. Okoka sasa, okoka sasa.
Ndio.
Haya mambo mengine yanapita.
Amen.
Tulikuwa tunakunywa pombe, tunafanya ngono, tunafanya hivi. Hamna chochote tulikuwa tunakipata. Zaidi tulikuwa tunajichosha miili yetu.
Amen.
Tunajichosha kabisa. Lakini kumcha Mungu anasema ni chanzo cha maarifa. Ni kweli, ni chanzo cha maarifa. Kuna mambo mengi yalishindikana kipindi kile tuko kwenye dhambi, lakini sasa yanaenda. Unaona mbona yanaenda?
Kweli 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 kweli.
Mbona hili lilikuwa linanishinda, mbona sasa linaenda?
Kweli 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 kweli.
Mbona hiki nilikuwa siwezi kufanya, mbona sasa ninafanya? Watu wa Mungu, kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa.
Amen.
Watu wa Mungu, tunawakaribisha sana kanisani.
Amen.
Mungu awabariki. Mungu awabariki sana. Karibuni sana kanisani. Amina. Amen.